Muwaelimishe watu umuhimu wa kuwa na haya mapori. Miti inasaidia kuleta mvua. Miti ndiyo supplier mzuri wa mvua, zinaponyesha zinaingia kwenye mito. Hata hydroelectricity power tunayoijenga kule inategemea mito mbalimbali itakayokuwa inatoka kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuitunza misitu yetu, tuendelee kuzitunza hifadhi zetu, ili na sisi tutunzwe katika maisha yetu.
Misitu ni mali yetu, tuitunze. Misitu ni mali yetu, tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu, tuitunze. Misitu ni mali yetu, tuitunze, tusiharibu.
Karibu katika shamba la miti Sao Hill lililopo Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Makala hii inaangazia namna shamba la miti Sao Hill linavyotekeleza majukumu yake mbalimbali. Moja ya shughuli muhimu katika shamba hili ni upandaji wa miti kwa kiwango kikubwa katika maeneo yaliyo wazi, yani extension area, na maeneo yote yaliyovunwa miti ilikuwa na misitu endelevu kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Misitu ni mali yetu, tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu.
Kwa jina naitwa Herbert Joseph Haule, meneja wa shamba la miti la Sao Hill. Shamba la miti la Sao Hill ni miongoni mwa mashamba 24 ya miti ya kupandwa ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Shamba hili kwa kiasi kikubwa liko katika mkoa wa Iringa, katika wilaya ya Mufindi, na sehemu ndogo iko katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero. Shamba la miti la Sao Hill lina ukubwa wa hekta 139,55903 ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya upandaji wa miti na hifadhi ya mazingira. Shamba hili lilianza kwa majaribio mwaka 1951, mwaka 1939 mpaka 1951, lakini baada ya kuonekana kwamba upandaji una mafanikio, lilianza kwa kupanda miti kwa kiwango kikubwa katika mwaka wa 1960 mpaka 1980. Na miti ambayo tunapanda ni pamoja na miti aina ya misindano, yani pines, miti ya mikaratusi, yani eucalyptus, pamoja na miti aina ya cypress. Shamba lilikuwa linavuna kila mwaka ujazo wa mita za ujazo milioni 1. Lakini ilipofika mwaka 2012-13 ikaonekana kwamba ujazo huu hautaweza kuwa endelevu katika miaka ijayo, kuweza kutoa malighafi kwa viwanda kwa msimu ya mbele, kwa sababu kati ya mwaka 1980 na 1995 upandaji wa miti katika shamba la miti la Sao Hill ulidorora kutokana na upungufu wa rasilimali fedha. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu wa ongezeko la upandaji miti, na hiyo ilipelekea kutokuwepo kwa rasilimali za malighafi kwa wakati ambapo itakuwa inahitajika. Kwa hiyo serikali iliamua kubadilisha allowable cut, yani kiwango ambacho kinaruhusiwa kuvunwa kwa mwaka kutoka milioni 1 mpaka kufika 600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa sasa tunavuna 600,000 kwa mwaka ili kile kiasi kingine ambacho kinabaki kiweze kuwa endelevu na kiweze kusaidia kutoa malighafi hiyo kwa miaka ambayo inakuja. Sasa kutokana na kiwango hicho cha 600,000, mahitaji ya watu ni makubwa kuliko uwezo wa shamba kutoa malighafi hiyo. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na mahitaji ya mita za ujazo milioni 1,500,000. Watu waliomba kiasi hicho. Lakini uwezo wetu wa kutoa malighafi hiyo ni 600,000 kila mwaka. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna upungufu mkubwa ambao unatokana na mahitaji ya malighafi.
Katika msimu huu wa upandaji wa miti kwa mwaka 2018-2019, shamba la miti Sao Hill limefanikiwa kupanda miti aina ya msindano, yaani pine, na mikaratusi, ambapo zaidi ya hekta 2400 zimepandwa.
Lakini ili kukabiliana na Upungufu huo tunachofanya sasa hivi ni kwamba kwanza kuongeza upandaji miti katika maeneo ya wazi, yani extension areas, ili hapo mbeleni tuwe na malighafi ambayo inaweza kutosheleza mahitaji ya watu. Lakini pia tunapanda miti ambayo imeboreshwa, yani inaweza kukua kwa muda mfupi na hivyo kuweza kuvunwa kwa muda mfupi. Tunaita clones, ambazo mingi inatokana na miti ya mikaratusi ambayo inaweza kufaa kwa nguzo, lakini pia inaweza kufaa kwa ajili ya uvunaji wa mbao. Kwa hiyo hilo tumelianza, tunaendelea kufanya ili kutoa mahitaji kwa watu mbalimbali ambao watakuwa wanahitaji malighafi ya mbao hapo mbeleni. Lakini pia tunahamasisha wadau wetu, yani wananchi, majirani, taasisi mbalimbali na vijiji waweze kupanda miti katika maeneo yao. Na sisi kama taasisi tunatoa miche bure ili kuhamasisha nao waweze kuongeza maeneo ya miti ambayo itasaidia baadaye kupata malighafi kwa ajili ya matumizi ya viwanda. Kwa sasa mwitikio ni mkubwa na wengine wana bustani za kwao. Kwa sisi kwa mfano kila mwaka tunatenga idadi ya miche milioni 1 ili kuweza kugawa kwa watu hao. Lakini maombi yanafikia mpaka mtu mmoja anaweza kuomba mpaka kufika 600,000, kitu ambacho hatuwezi kutoa kiasi hicho, lakini tunatoa kile kulingana na uwezo wetu na idadi ya watu ambao wanaomba. Lakini kwa vile wao wenyewe nao pia wana bustani zao na mashamba yao, tunaamini kwamba huko mbeleni wanaweza kujitosheleza katika upandaji wa miti. Na imefika mahali ambapo sasa hivi wananchi sehemu kubwa wana miti mingi ambayo imefikia ni hatua kuvuna, na ni kama tuna competition kwamba watu wakikosa malighafi kutoka kwetu wanakwenda kwa wananchi ili waweze kupata malighafi ambayo tayari imekuwa nini inavuna, lakini mengine mingi iliyo mingi haijafikia ule umri wa kuvuna. Kwa hiyo kuna uvunaji wa miti ambao haijafikia nini, haijakomaa, hasa sasa kutoka kwenye maeneo ya mashamba ya wananchi. Kwa mwaka huu tumetenga miche milioni 1 na tayari eneo kubwa la miche tumeshagawa na tunaendelea kugawa hasa katika tarafa ya 4 kule Mgololo ambako upandaji miti ndio unaendelea kwa sasa hivi kutokana na majira ya mvua. Na maombi kwa tulioletewa ni zaidi ya watu 300. Hii ikiwa ni pamoja na watu binafsi, taasisi za shule, ni serikali, lakini pia tunachangia kwenye mashamba yetu mapya. Kwa mfano mwaka huu tumetoa miche zaidi ya 200,000 kupeleka kule shamba jipya la Mpepo ambalo liko katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo ni hamasa kwao, lakini kwa sababu hatutoshelezi mahitaji yao kutokana na wanavyoomba, inawapa nguvu sasa kwamba lazima jitahidi na pia wao nao waanzishe bustani zao ili kukidhi mahitaji yao, kwa sababu malengo ya upandaji miti kwao ni makubwa kuliko sisi tunavyoweza kuwatosheleza katika miche. Lengo kubwa ni kujenga mahusiano, lakini pia kueneza ile sema ni dira au nini wito wao kupanda miti. Na ukiangalia wilaya ya Mufindi ni moja ya wilaya ambazo wananchi wamehamasika sana katika upandaji miti. Kwa sisi na sisi tunapotoa miche maana tunazidisha ile hamasa wananchi waendelee kupanda miti katika maeneo mbalimbali, lakini tunataka kujenga mahusiano kwamba mahusiano hayo tunayogawa miche yanatusaidia katika ulinzi wa shamba letu pale inapotokea majanga yote.
Kubwa ni shamba letu la misitu la Sao Hill, lakini shamba hilo lina historia ndefu ya uhuru wa nchi yetu na kazi kubwa iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye kwa kutambua umuhimu huo alianzisha hilo shamba, na lengo la kuanzisha hilo shamba ilikuwa ni malengo mbalimbali, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kutunza mazingira, kutunza vyanzo vya maji. Lakini pamoja na hayo, wakati ule miaka ya 60 vile vile tulipokuwa tumepata uhuru, baba wa taifa alikuja na sera ya viwanda, na kiwanda kimojawapo ambacho alikianzisha kikubwa sana, kiwanda cha karatasi Mgololo. Lakini pamoja na hayo, siku za hivi karibuni tumeona mabadiliko makubwa sana ya sera, hasa sera ya viwanda, ambapo tumeona sasa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, baada ya kuja na sera ya viwanda, sasa tumeona viwanda vingine vinakuja kwa ajili ya kutumia mazao ya miti. Na Hasa tumewakaribisha wawekezaji wengi sana kutoka China, wamekuja hapa, kuna viwanda vya plywood na marine board, ni hivyo vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya ujenzi. Lakini kuna viwanda vya furniture na viwanda vingine ambavyo vinatokana na miti. Tunagema sasa ule utomvu wa miti kwa ajili ya matumizi ya bidhaa mbalimbali. Ingawa sasa uchakataji wake unafanyika nje ya nchi, lakini mtapita huko mtaona miti mingine imekwanguliwa kidogo kwa ajili ya kugema ule utomvu. Ule utomvu unatengeneza bidhaa nyingi sana sana na unasafirishwa kutoka hapa kwenda China.
Naitwa Daniel Daudi Silima, ni msaidizi wa meneja upande wa usimamizi wa rasilimali za shamba la miti Sao Hill. Katika taarifa hii mimi nitajikita sana kwenye shughuli ninazofanya kwenye huu usaidizi wa meneja upande wa usimamizi wa rasilimali. Ili shamba letu tunavyoliona linaanzia kwenye mzizi mkuu ambao ni bustani. Kwa miti yote tunaiona hipi hapa imetoka bustanini. Na kwa ukubwa wa shamba hili, bustani yetu ina uwezo wa kuotesha miche takriban milioni 1. Na kwa ukubwa wa shamba hili, bustani zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna bustani iko takriban kilomita 13 kutoka hapa, ambapo ni tarafa ya kwanza, ambayo ina uwezo wa kuotesha miche takriban milioni 5. Na kuna bustani ipo tarafa ya 4, ni takriban kilomita 90 kutoka hapa makao makuu ya shamba, na yenyewe ina uwezo wa kuotesha miche takriban milioni 3. Na bustani nyingine ipo tarafa ya 3, na yenyewe ipo kilomita 50 kutoka hapa makao makuu ya shamba la miti Sao Hill, na yenyewe ina uwezo wa kuotesha miche takriban milioni 2. Kwa hiyo kwa ujumla wake hapo tunapata miche milioni 10 ambayo inaweza kuoteshwa kwa shamba letu la miti Sao Hill. Na skimu hizi za upandaji katika shamba letu la miti Sao Hill zimegawanyika kwa phase tofauti tofauti. Shamba hili lilianza mnamo mwaka 1936 mpaka mwaka 1951, ambapo shughuli kubwa zilikuwa ni majaribio ya upandaji miti, kuona ni miti ya aina gani inafaa kupandwa kwenye shamba hili. Na mwaka 1951 tayari kiwango na aina ya miti fulani ilikuwa imeshagundulika kwa ajili ya upandaji, na upandaji ulianza rasmi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1951 mpaka mwaka 1975 tulipandwa takriban hekta 11,000 za miti, kwa maana ya kwamba kila mwaka ulikuwa tunapanda hekta 200 200. Na kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wa miaka hiyo takriban miaka 24 tulikuwa na uwezo wa kupanda miti 11,000 tu. Hiyo ni kutokana na majaribio yaliyofanywa na kuanza uandaaji wa upandaji. Lakini mwaka 76 mpaka 81 tulipata grant za Benki ya Dunia, ambapo upandaji kwa kiwango kikubwa ulianza. Na hapo tulikuwa na uwezo wa kupanda miche 4,000, I mean hekta 4,000 kwa mwaka. Tulikuwa tunaweza kupanda hekta 4,000. Kwa hiyo tulitoka kutoka kwa hekta 200 kwa mwaka mpaka hekta 4,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona ni kiwango kikubwa sana baada ya kupata ufadhili wa Benki ya Dunia. Ufadhili huo ulilasti kwa miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 hiyo yote kuanzia mwaka 76 mpaka 81 tulikuwa tunapanda kwa kiwango cha hekta 4,000. Lakini mwaka 81 mpaka 89 tulipata pia grants kutoka mfuko wa IDA, International Development Association. Hao nao walitupa grant, tukawa na uwezo wa kuendeleza kupanda hekta hizo hizo 4,000 kwa mwaka. Lakini baada ya hapo taasisi hizi za ufadhili zilisimama. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1990 mpaka miaka 2000 upandaji ulishuka. Tulikuwa tunapanda chini ya hekta 1,000, na kuna miaka mingine hatukupanda kabisa kuanzia mwaka 1990 Mpaka mwaka 2000. Na hapo ndipo taasisi au serikali ikaona ni vizuri kuwa na mfuko wa misitu ambao ungeweza kurejesha baadhi ya funds baada ya kuuza, ambazo inaitwa ni LMDA, yani Logs Miscellaneous Deposit Account. Hii ni akaunti ilianzishwa ili kuendeleza mashamba na miundombinu ya shamba, kwa mfano mabarabara na kadhalika. Na baada ya uanzishwaji wa mfuko huo tukaresume tena kutoka kupanda chini ya hekta 1000 mpaka 4000. Kwa kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi tumeendeleza na mtindo huo wa kupanda hekta 4000 kila mwaka, kwa maana ya 2000 tunapanda kwenye maeneo mapya kabisa ambayo hajawahi kupandwa, na hekta 2000 tunapanda kwenye maeneo ambayo yamevunwa, yani tunarejeshea maeneo yaliyovunwa. Kwa hiyo mpaka sasa kwa upandaji huo tuna jumla ya hekta 60,000 ambazo tayari zimepandwa miti. Haya ni mafanikio makubwa sana. Na katika upandaji huo tumebase kwenye scheme tatu. Hatupandi miti aina moja. Hapa tuna scheme za upandaji wa miti aina tofauti tofauti. Kuna miti ya mikaratusi, kuna miti ya pine au misindano, lakini pia kuna schemes kwa ajili ya upandaji wa miti kwa ajili ya magogo ya mbao. Kwa hiyo ukiangalia schemes tofauti tofauti zinatoa scale tofauti tofauti za mazao. Kwa mfano upandaji wa miti ya mikaratusi, sisi tumejikita hususan kwenye uzalishaji wa nguzo. Kwa hiyo miti yetu ya mikaratusi inatusaidia kwenye kuuza zao la nguzo. Kwa nguzo nyingi zinazotoka hapa Sao Hill ni purpose yake ilikuwa ni scheme kwa ajili ya nguzo. Lakini pia tulikuwa na scheme ya tetefia ambayo hii inasaidia uzalishaji wa karatasi hususan kwenye kiwanda cha Mgololo na vingine vinavyojihusisha na masuala ya karatasi. Lakini pia tuna miti kwa ajili ya mbao ambayo yenyewe inakuwa ni kwa ajili ya mbao. Skimu hizi utazitofautishaje? Skimu hizi zinatofautiana kulingana na upandaji wenyewe. Unaweza ukatofautisha miti ya tetefia na miti ya kwa ajili ya mbao kwa spacing. Yaani miti ya mbao yenyewe inapandwa na inahudumiwa kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu end product yake au zao lake la mwisho ni mbao. Kwa hiyo inahitaji uhudumiaji wa hali ya juu, upogoleaji na kila aina ya silviculture activities ambazo zinahitajika. Lakini miti ya karatasi yenyewe haihitaji sana usafi na mambo mengine, kwa mfano kuprune na kupogolea. Kwa hiyo hata uzalishaji wake uko kwa kiwango cha chini. Gharama za uzalishaji wa miti ya mikaratusi na mini ya tetefia na ya mbao ni tofauti. Na space pia ya hiyo miti aina ya tetefia kwa ajili ya karatasi yenyewe ni inakuwa na 2.5 kwa 2.5. Spacing yake ni 2.5 kwa sababu haihitaji ubora wa hali ya juu ili kutengeneza karatasi. Na hayo ndio malengo makuu ya hizo schemes za upandaji zimebase kwenye hizo aina tatu. Kwa msimu huu wa mwaka 2018-19 tumerudishia maeneo ambayo yamevunwa takriban hekta 2000 ambazo tunaenda nazo kila mwaka, lakini pia tunapanda hekta 400 za maeneo mapya kabisa ambayo hayajawahi kupandwa. Na hii ni kutokana na maeneo ambayo tunaendelea kuyapanda maeneo mapya kwenye eneo la extension area yamepungua almost yameisha kabisa. Wakati huo huo maeneo ya kurudishia zile hekta 2000 tunaendelea nazo. Kwa hiyo ukicombine hizo hekta 2000 za maeneo ya kurudishia na hekta 400 ambazo zinapandwa mwaka huu, unapata jumla ya hekta 2400 ambazo zinatakiwa zipandwe.
Kwa kuzingatia taarifa ya tathmini ya rasilimali ya misitu iliyofanyika nchini kati ya mwaka 2010 2013, inaonyesha misitu inayokadiriwa kufikia eneo la hekta milioni 48.1 sawa na asilimia 55 ya eneo la ardhi la Tanzania bara Lenye hekta milioni 88. Kati ya eneo hilo, asilimia 93 ni misitu ya mataji wazi, wakati sehemu inayobaki inajumuisha misitu ya lindimaji, mikoko, misitu ya pwani na mashamba ya miti. Misitu ya kupandwa ni hekta 572,000 ambayo inajumuisha yale yanayomilikiwa na serikali, watu na makampuni binafsi. Kwa mujibu wa takwimu hizo, mahitaji ya mazao ya misitu yanakadiriwa kuwa ni mita za ujazo milioni 62.3 kwa mwaka, huku wakati uwezo wa misitu kutoa mahitaji hayo kwa njia endelevu ukiwa mita za ujazo 42.8. Hivyo basi, kuwepo na upungufu wa mita za ujazo milioni 19.5 kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama nishati, kwa maana ya kuni na mkaa, nguzo za umeme pamoja na mbao kwa ajili ya ujenzi. Upungufu huu umetajwa kwa kichocheo cha uvunaji haramu katika misitu ya asili ambao husababisha uharibifu na upotevu wa misitu hiyo.
Jina langu ni Glory Fortunatus, afisa misitu na meneja tarafa ya kwanza Irundi, ambayo ndio ile eneo mlilopo. Kwa tarafa ya kwanza tuna shughuli nyingi za uendelezaji wa misitu, mojawapo ikiwa ni hii ya upandaji wa miti ambao ndio tuko msimu wa upandaji. Kwa mwaka huu tuna malengo katika tarafa ya kwanza kupanda jumla ya hekta 770.19. Kati ya hizo hekta 524 ziko katika eneo hili ambalo tupo. Katika tarafa ya kwanza tuna jumla ya safu 6. Lakini miongoni mwa safu hizo safu 4 tu ambazo ni hii ya Nzivi tuliopo, Igulusilo, Msiwasi na Mninga ndo tunazotegemea kupanda. Katika safu hii ya Nzivi tunategemea kupanda hekta 324, safu ya Mninga tunapanda hekta 19 ambazo zilivunwa, safu ya Igulusilo tunapanda hekta 177 na safu ya Msiwasi tutapanda hekta 49. Katika eneo hili lenye ukubwa wa hekta 524 kwanza kwa tarafa nzima tunategemea kuajiri vibarua 300 mpaka 500 kwa mwezi mmoja ambao tunapanda huu wa Januari. Na vibarua hao au wafanyakazi hao ambao watatumika kupanda miti wanatoka katika vijiji vinavyozunguka msitu, ambao katika eneo hili la Ngwazi asilimia kubwa ya watu watatoka kijiji cha Nzivi, Ibatu, eneo la Igole na baadhi ya kijiji cha Nyororo. Lakini katika vijiji vingine, kwa mfano safu ya Msiwasi wanatoka Sawala, safu ya Igulusilo wanatoka Mtili na Lugongo, na safu ya Mninga wanatoka kijiji cha Kianga na Mninga. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni zaidi ya vijiji 6 ambavyo vinanufaika, ambao wakazi wake wanapata ajira kwa msimu wa mwezi mmoja, kwa full siku 26 zote watu wanakuwa wako kazini kupanda miti.
Mimi naitwa Utopia Urasa, ni meneja tarafa ya pili, ni afisa misitu daraja la kwanza. Tarafa ya pili ni mojawapo ya tarafa nne za shamba la miti Sao Hill, na ina ukubwa wa hekta 11,169 jumla, ambazo hizo zinajumuisha maeneo ya upandaji yaliyopandwa miti na maeneo ya vyanzo vya maji na maeneo ya misitu ya asili. Eneo ambalo ni la upandaji lililopandwa miti tu kwa ujumla na hekta 10,239. Tarafa hii ina jumla ya safu 5 zikijumuisha Sao Hill, Makalala, Kibidula, Matanana na Nyororo. Kwa hiyo tarafa imepanga kupanda jumla ya hekta 433.3 na mpaka sasa tumeshafanikiwa kupanda jumla ya hekta 350 sawa na asilimia 80.6.
Mimi naitwa Gilead Nehemia Mshana, ni meneja misitu tarafa ya tatu ya Limba. Tarafa ya tatu ni kati ya tarafa kubwa katika mashamba ya miti Sao Hill. Ni tarafa ya pili kwa ukubwa kutoka ya kwanza ni Mgololo. Na Tarafa hii kwa ujumla wake na hekta 38,000. Kati ya hizo hekta 21,000 ni extension area, lakini imevamiwa na wananchi. Kwa hiyo tuko kusuluhisha mgogoro wa uvamizi huo. Eneo ambalo limepandwa miti hadi sasa ni hekta 15,946 na sehemu kubwa ya eneo hilo limevunwa, na kwa sasa maeneo ambayo yanaendelea kuvunwa miti na ambayo ndio tunayopanda miti ni safu ya Limba, Vikula, Mwitikilwa Nundwe na Ilasa. Safu ya Wami na Kilosa itavunwa miaka mingine inayokuja. Sasa katika utaratibu wetu wa kupanda mashamba, tunapanda mashamba yale ambayo tunavuna. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha wa 2017/18 mashamba yaliyovunwa yamevunwa katika safu ya Ilasa, Vikula, Nundwe, Mwitikilwa na Ihalimba. Sasa yale mashamba ambayo yameshavunwa yale ya mwaka 17/18 tunayapanda 18/19. Upandaji unategemea uvunaji. Sasa katika mwaka 2017 na 2018 ndio miti ambayo imevunwa na hayo mashamba ndio yametupa utayari wa kupanda mwaka 2018 na 2000 kwa 2019 ambayo ndio msimu huu. Katika upandaji unafanyika katika safu zifuatazo: safu ya Ilasa ambapo kumevunwa, safu ya Mwitikilwa Nundwe ambapo kumevunwa, safu ya Vikula, safu ya Ihalimba. Kwa ujumla wake sasa safu ya kwa tarafa nzima tuna malengo ya kupanda hekta 740.37 kwa mchanganuo ufuatao. Ihalimba tutapanda hekta 176.11, Vikula tutapanda hekta 96, Mwitikilwa Nundwe tutapanda hekta 314 na Ilasa tutapanda hekta 54. Haya maeneo niliyoyataja yatapandwa miti aina ya msindano ambayo ni Pinus patula kwa kitaalamu, na pia tunapanda miti chotara ambayo tunaita clones ambayo inapandwa safu ya Itimbo Magharibi ambayo tunapanda hekta 100. Sasa kwa ujumla wake unapata hekta 740.37 ndio ambayo tumepanda, na hadi sasa asilimia kama 80 hivi katika maeneo hayo yameshapandwa, maana tunaanza upandaji mvua zinapoanza tu. Huu tunatumia wananchi ambao ni vijiji vyetu vinavyozunguka katika hizo safu tano nilizozitaja. Katika maeneo haya wananchi wengi wana uhitaji wa kazi, kwa hiyo hatuna shida ya rasilimali watu, yani vibarua.
Kwa majina naitwa Amanzi Mohamed Amanzi, afisa misitu pia na kaimu umeneja tarafa hii ya 4 Mgololo. Tarafa hii ya 4 Mgololo wastani ni kilomita 82 kutoka Mafinga mjini. Tuna eneo la ukubwa wa hekta 21,000 hekta, na tuna kiuongozi au kiutawala, tuna eneo limegawiwa katika safu, tumegawiwa katika safu zipatazo 8. Kwa maana tuna safu ya Kitasengwa, tuna safu ya Magunguli, tuna safu ya Luiga, tuna safu ya Luhunga, tuna safu ya Kitete, tuna safu ya Mpanga. Mwaka huu wa fedha 2018 2019 tunategemea katika tarafa yetu kupanda jumla ya hekta 641, ambapo mgawanyiko wake kwa safu, maana kwa safu ya Kitasengwa tutapanda hekta 117, Na Kitasengwa upandaji wake ndio tunarudishia maeneo ambayo yalikuwa yameshavunwa. Tulipanda yalikuwa yamepandwa miti yetu hii ya mbao yakavunwa, sasa tunarudishia hizo hekta 117. Pia eneo jingine tunapanda ni safu ya Simbi, tunapanda hekta 200. Hilo eneo ni jipya, ndo tunapanda kwa mara ya kwanza, eneo la extension au eneo la upanuzi. Pia kwa huku Mpanga hapa tulipo tunapanda hekta 324. Pia ni eneo la extension au eneo la upanuzi, ni eneo jipya. Tunategemea kupanda hekta 324 kwa nafasi ya 2 by 2, yani kwa maana mita 2 kwa 2. Na tunapanda spacing hiyo mita 2 kwa 2 kutokana na kwamba kwa ajili ya mahitaji ya kiwanda chetu cha karatasi, kiwanda cha Mufindi Paper Mills kilichopo huku huku maeneo ya tarafa ya 4 Mgololo, ambao tuna spacing hiyo kwa ajili ya mahitaji ya hicho kiwanda kutokana na kwamba haihitajiki miti minene kwa ajili ya malighafi. Tuna miti ikiwa tunaokoa nafasi kwa kupanda miti mingi kwa spacing ndogo ili miti iweze kuingia mingi, na mahitaji yenyewe ni raw material kwa ajili ya karatasi, na raw materials zinazopatikana zinaitwa pulp, kwa maana haihitaji miti mikubwa, ndio maana tunapanda kwa hiyo spacing ya mita 2 kwa 2. Lakini kwa maeneo ambayo ya safu ya Kitasengwa tunapanda nafasi ya 2.5 kwa mita 2.5, kwa maana tunapanda miti aina ya mikaratusi kwa ajili ya matumizi ya nguzo sana sana.
Katika jitihada za kuongeza upatikanaji wa malighafi ya miti ili kukabiliana na upungufu wa malighafi mazao ya misitu, serikali ilianzisha mashamba ya miti katika maeneo mbalimbali. Lengo la kuanzishwa kwa mashamba hayo ni kupunguza utegemezi wa mazao ya misitu kutoka katika misitu ya asili ili kuhifadhi mazingira na bayoanuai.
Kwa jina anajiitwa Juma Nanisa Fuluge, mkulima na mpandaji wa miti mashuhuri mmojawapo katika wilaya ya Mufindi, na kwa namna pekee nawapenda kuwashukuru sana Sao Hill Misitu ambapo wamekuwa na mahusiano mema na jamii. Sisi kama wananchi tunaozunguka mashamba ya miti ya Sao Hill tumekuwa tukinufaika moja kwa moja kwa kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano, sisi wananchi hasa wapandaji wa miti tunapokuwa na shida ya miche, wao wamekuwa wadau wetu wakubwa wa kutugawia miche ili tuweze kupanda kwenye mashamba yetu. Kwa mfano, mwaka jana nilipata miche 2000 kutoka shamba la miti Sao Hill, na mwaka huu niliomba kwa utaratibu kwamba Sao Hill wanapokea maombi maalum kwa watu ambao wanahitaji, nami mwaka huu niliomba. Nilipoomba nilipata miche 3900 ambayo tayari nimekwisha panda kwenye mashamba yangu. Msitu wa Sao Hill una umuhimu mkubwa, sio tu kwa kukuza uchumi wa taifa, lakini unakuza uchumi wa kipato cha mtu mmoja mmoja. Sisi tunaozunguka msitu, awali tulikuwa tupandi miti. Tulianza kupanda miti baada ya kuona elimu iliyotolewa na watu wa Sao Hill Misitu na kuona misitu inavyoshamiri. Tuliona kwamba ni umuhimu wa sisi pia kuiga upandaji miti, utunzaji pamoja na hatua zote za utunzaji na uuzaji. Kwa hiyo sisi tumenufaika moja kwa moja, na sio mimi tu, jamii nzima inayozunguka misitu ya Sao Hill.
Naitwa Alex Bright Kalinga, ni mmoja wa wavunaji ndani ya shamba la miti Sao Hill. Kiukweli umetunufaisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza kupitia msitu wa shamba la miti Sao Hill watu wengi wameweza kujiajiri wenyewe baada ya kuwa wamepata mitaji kupitia shamba la miti Sao Hill wamevuna. Pili, wametuwezesha kupata miche. Kwa hiyo tuwe wengi tumepanda misitu yetu binafsi kupitia shamba la miti Sao Hill. Kwa kweli wamekuwa wanatufavor sana kwa sababu wanatupa miche bure. Kwa tunashukuru sana, yani uongozi wa shamba pamoja na wizara kwa ujumla. Kwa hiyo hata ukipita tu ndani ya viwanda vya kuchakata magogo utaweza kuona watu jinsi gani walivyoajiriwa wengi. Alafu Ukiona mama ntilie. Kwa hiyo shamba la miti Sao Hill limebeba watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kweli tunafaidika sana kwa kiasi kikubwa sana kupitia shamba la miti Sao Hill.
Kwa sasa serikali ya Tanzania inamiliki mashamba 24 yanayopatikana maeneo mbalimbali nchini humo. Mashamba hayo yanajumuisha hekta 306,980.20 na kusimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Kati ya hekta hizo, jumla ya hekta 105,583.56 sawa na asilimia 34 ya eneo la mashamba hayo zimepandwa miti. Maeneo mengine yamehifadhiwa kwa ajili ya vyanzo vya maji na mengineo yanaendelea kupandwa kulingana na mipango ya usimamizi wa mashamba husika.
Kijiji ninachotoka ni Irundi. Kupitia shamba hili sasa hivi tunatoa miche kupeleka shambani. Toka tulivyofika hapa, faida nazozipata kupitia hili shamba, ninasomesha watoto wangu mpaka sasa. Mwanangu yuko chuo IFM anasomea mambo ya usimamizi wa fedha. Mwingine yuko form 4, ni mama wa nyumbani, nimeolewa, pia ni mfanyakazi, nafanya kuhudumia bustani hii, ni kibarua. Faida nyinginezo, bustani hii tunapopata ajira zinatusaidia kwenye mambo mengineyo. Pia ninaweza kuotesha hata kama saizi nikienda miche yangu mimi mwenyewe naweza kuiotesha, nimejifunza pia.
Erasto Mgovano. Manufaa ambayo napata kwenye kupitia shamba hili ni pamoja na kupata ajira za muda kama hii ya kupakua miti na kupanga. Shamba hili kwa kweli lina manufaa kuzunguka hivi vijiji vinavyozunguka mradi. Kwa hiyo tunaiambia serikali kwamba wajitahidi tu kuendeleza, kama kuna sehemu zingine za kupanda miti wapanue mradi zaidi ili vijiji vingine navyo viweze kunufaika. Uchomaji wa moto kwa kweli si mzuri kwa sababu tumeona faida ya misitu. Kwa hiyo nawashauri kwamba kuchoma moto si vizuri kwa sababu ya manufaa ya msitu, namna tunavyofaidika, tunavyonufaika.
Asante. Kwa majina naitwa Dorisi Victoria Mrema, natokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, kijiji cha Keni. Nipo hapa Kitasengwa, tarafa ya 4 ya Sao Hill. Ni miaka 4 sasa nafanya kazi katika bustani ambayo mnaiona. Hatua muhimu ni kuandaa kwanza vitalu kwa ajili ya kusia mbegu za miche hii ambayo tunaiona. Baada ya kusia mbegu, inakaa miezi kadhaa, mbegu zile zinakuwa zimechomoka kwa ajili ya kuja kupandikiza kwenye vitalu hivi. Lakini kabla ya kuja kupandikiza, tunaandaa kwanza poti. Hizo poti hizo ndo unakuta tayari tumeandaa pia udongo. Ule udongo kabla hujaweka kwenye poti unakuwa umechanganywa na mbolea. Mbolea yenyewe inakuwa ni mbolea ya dukani, lakini tunakuwa pia mbolea ya samadi, na udongo unakuwa ni udongo mzuri ambao umechambuliwa. Kwa hiyo ukishachanganya hivyo vitu vitatu, basi udongo unapelekwa kwa ajili ya kujazwa kwenye poti. Na kabla ya kujazwa kwenye poti, huo udongo lazima uchanganywe na maji ya kutosha ili uwe kama umegandaganda. Kwa hiyo ule udongo ukishakuwa na maji ya kutosha, basi tunapiga poti. Bustani unaotaka wewe mwenyewe, unaotaka kuiandaa kama ni ploti 2, 3, unapiga poti kadri unavyokuwa unahitaji mwenyewe. Baada ya hapo, poti ukishapiga, unazimwagilia zile poti, zinaloana kwa kiasi ambacho unaweza ukatoa miche ile ambayo uko umesia kwenye vitalu kwenda kwa ajili ya kupandikiza miti yako. Faida ni nyingi sana. Kwanza, mojawapo ya faida ya kwanza ni kwa mimi ambaye ni mgeni ambaye nimefika katika vijiji kama hivi, ambao sikuwahi kupandikiza miti kama wala sikuwahi kuona miti kama hii. Kwa hiyo nimekuja kupata changamoto kama hizi, kujua kwamba kumbe unaweza kuanzisha shamba lako la miti ukapanda na ukapata rasilimali ambazo ni kubwa. Basi yani kiasi kwamba ukimwambia mtu yani mgeni kwamba unaweza ukapanda miti anakushangaa, lakini kwa sababu tumefika tunapata faida. Kwa hiyo kwa kuona miti kama hii bustanini tunapata faida, sababu tunagaiwa hata miti sisi wenyewe ambao tuko hapa. Tukisha miti tumeshasia, tumefanya kazi huku, basi ikishafika kama kipindi cha kupeleka shambani, kama una shamba lako umenunua sehemu la kupanda, ukiomba miti wanakupa.
Kwa hiyo faida kama hiyo napata, mojawapo ni ya kupata miti hapa, naenda kupanda katika shamba langu na pata kiasi cha pesa. Lakini faida nyingine vibarua. Hatukosi vibarua. Vibarua tunavipata, kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu. Tunawakaa kupata vibarua hata kwa mwaka zaidi ya miezi 8 ndani ya mwaka mzima. Cha kusema tunashukuru tu wa viongozi wetu wa maeneo haya wanapotujali, majirani zao, vibarua hapa tunapata. Tunaloshukuru tu, lakini tunamshukuru pia Magufuli. Pia tunamshukuru mtendaji mkuu wa wakala wa misitu Profesa Dos Santos Silayo na meneja wetu wa shamba la Sao Hill kwa kutuongezea mshahara. Mungu awabariki sana.
Shamba la Miti Sao Hill ni miongoni mwa mashamba 24 ya miti ya kupandwa ya serikali ambayo inasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Shamba hili ikiwa sehemu kubwa lipo katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa na eneo dogo lipo katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Shamba hili lilianzishwa kwa majaribio mnamo mwaka 1939 hadi mwaka 1951 na upandaji wa miti wa kiwango kikubwa ulianza rasmi mnamo miaka ya 1960 hadi mwaka 1980. Aidha, shamba hili ndilo shamba kubwa kuliko mashamba yote 24 ya serikali, ambapo kwa sasa lina ukubwa wa hekta 135,903.